Nimeshuka.
Umeshuka?
Eh.
Unaweza tembea mahali hakuna kelele kidogo ili tukupate vizuri.
Okay.
Tembea tembea mahali hakuna kelele ili tukupate vizuri na tuendelee na uko sawa.
Sasa hii niko sawa.
Okay, kwa hivyo unasema ulikosana na mke wako last year, eh?
Eh.
Na nini ilitokea?
Tulikuwa tumekosana hapo mbeleni na tukaseparate kidogo.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa hiyo harakati ya kuseparate kaenda akapatana na mtu mwingine,
Mm. Mhm.
alafu tukakuja bado tukarudiana.
Mhm.
Sasa baada after tumekaa, huyo mtu bado akaendelea kumfuata.
Mhm. Mm.
Sasa tukakuja tukaongea na yeye, hiyo mambo ikakuwa ni kama tumemaliza.
Mhm. Ukaongea na huyu mke wako.
Eh, na bado nikampigia huyo mtu simu na nikamkanya.
Mhm. Ukamkanya awachane na mpenzi wako.
Eh, sasa ikaenda ni kama hakuacha,
Mhm. Mm.
ikaendelea bado kumfuata. Sasa ikafika ni mahali
Mhm.
mpaka anatuma mpaka picha kwa WhatsApp,
Anatuma picha za?
picha za bibi yangu, eh,
Picha za?
za bibi yangu kwa WhatsApp.
Mhm.
Hapo sasa hiyo ile ndio ile kitu iliniuma sana.
Mm.
Na nikaenda mpaka nikalazimisha bibi yangu aende anipatanishe na huyo,
Mhm.
kaenda tukaongea, nikakasirika zaidi, nikamgonga
Ukampiga.
ewe mwanaume.
Mm.
Sasa kumpiga bibi yangu ni kama haikumfurahisha, akaanza kusaidi na huyo mwanaume sasa.
Aya.
Mpaka sasa nikaona yani juu ya hiyo machungu ikabidi nimemfukuza bibi yangu kwanza.
Ukamfukuza mke wako.
Eh,
Mhm.
na sasa kutoka hiyo siku bado tunaongeanga, lakini si vile hatupatani,
Okay. Ampatani. Kwa hivyo sasa hivi huyu mke wako yuko wapi?
ako nyumbani kwao.
Wako kwao.
Eh,
Seti amerudi kwa ule jamaa.
hapana.
Kwa hivyo waliachana na ule jamaa ongei.
Eh,
Okay, mna mtoto ama watoto?
niko na mtoto mmoja tumepata naye, lakini nilimuoa akiwa na mtoto mwingine.
Ulimwoa pia akiwa na mtoto mwingine. Na huyu jamaa ambaye alienda na alikuwa na uhusiano na yeye wakati mlikuwa mmekosana, alipata mtoto na yeye?
Hapana, hata ilikuwa tu miezi kidogo.
Miezi kidogo.
Eh, si ati tulikosana kwa muda mrefu, ni miezi kidogo, although tulikuwa bado tunapatana hiyo wakati.
Mm.
Juu hata after kuseparate alienda tu akakodisha nyumba karibu tu na mahali nilikuwa naishi.
Mm.
Kwa hivyo tu tulikuwa tunaonana bado na bibi yangu.
Okay.
Yeah.
Na una miaka mingapi?
That too.
32. Na mke wako?
Tuko tu rika moja pia naye anarejea that too.
Yeye pia 32, eh?
Yeah.
Okay, na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Miaka 8.
Miaka 8.
Yeah.
Ah, okay. Kwa hivyo ungependa tuongee naye ili muweze kurudiana, eh?
Eh.
Haya, shikilia hapo kidogo. Tunamalizana na matangazo ya dakika kama 2 hivi, alafu nampigia simu, sawa?
Sawa.
Usikate simu na tafadhali pia tafuta mahali hakuna kelele ili muweze kuongea vizuri na mke wako, eh? Halo.
Hello.
Halo, naongea na Elizabeth.
Eh?
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS.
Eh.
Anasema angependa kukuomba msamaha.
Eh.
Yuko hapa kwa line. Bwana Paul.
Eh.
Ati?
Ongea na mke wako.
Habari yako Eliza?
Ongea kwa sauti.
Halo Eliza.
Eh?
Habari yako?
Kwa.
Ningetoka kukuomba msamaha kwa kile kitendo nilifanya.
Ati?
Ningetaka kukuomba msamaha kwa kile kitendo nilifanya kukufukuza. Halo.
Eh?
Unanipata?
Eh, nakusikia.
Ningetaka kukuomba msamaha juu najua nilikukosea sana, nimekufanya upitie mambo mengi. Sasa ningetaka tu hata kama utaweza urudi tu kwa nyumba.
Hiyo siwezi.
Huwezi rudi kwa nini sasa?
Siwezi, siwezi. Kwanza yenye ulinifanyia jana, hiyo kwanza ndio imeni kabisa. Nikimagine niko na watoto wako Paul. Eh?
Hiyo kwanza ndio imeni hurt kabisa. Una imagine unaweza tuma pesa na useme tena zirifandiwe umetuma kwa wrong number. Na sasa hiyo niko na watoto wako na ujui wanakula nini, ujui kama wameenda shule ama hawajaenda.
So unajua ni zile matusi mamako alinitusi, alafu makosa kuzidisha sana, akaniambia hata watoto si wangu. Mimi nikashindwa, kwa nini mnaongeanga na mamako?
Nani alikwambia huyo ni mama yako, mamangu ulikuwa unaongea na yeye?
Wewe mwenyewe ndio uliniambia una mamako.
Mimi jana hiyo siku sikukwambia huyo ni mamangu ulikuwa unaongea na yeye Paul. Kwa nini unajijajisanga mambo wewe?
Uliniambia ni yeye, alafu mpaka akaniambia watoto si wangu, mpaka nikashindwa, nikaishi na wewe miaka yote.
Mimi mwenyewe nilikwambia mimi mamako, huyu ni mamangu.
Eh?
Ati? Mimi mwenyewe nilikwambia huyo ni mamangu ulikuwa unaongea na yeye.
Sasa yeye mwenyewe si alichukua simu akaniambia umelala. Sasa ni ile obvious, hata kama umelala si umelala kwenu.
Si lazima nikuwe kwa nyumba mimi, si lazima siku zote nikuwe kwa nyumba. Na kitu ya kwanza ukikuja kuulizanga.
Yaani sawa basi, ile kitu yenye ilinikasirisha ni nyinyi kuniambia watoto si wangu, mpaka mtoto mwenye tumezaa naye ananiambia si wangu, mpaka nikashindwa, kwani ulinichita ama ni nini?
Sasa hapana wewe, mbona hiyo shida ya kusikiza watu wengine nilikwambia uachane nayo? Sio kusikiza watu wengine nje ndio ilifanya tuachane.
Kufanya nini?
Huwezi nisikize, unasikiza matusi mambo yenye unaambiwa nje. Matope yenye unaambiwa nje ndio unakubali.
Sasa huyo ni mtu mlikuwa naye na ameshika simu na ni usiku na tulikuwa tuongee na wewe.
So ni sawa basi. Mimi nilikwambia thanks na usijaribu kupiga simu yangu, sijui kwanza sasa umenipeleka debu jambo nikafanye nini?
Okay, Elizabeth.
Mimi nilikuwa nataka kukuomba msamaha.
Eh?
Unasema eti Paul alituma nini pesa alafu akareverse.
Imagine Jan alitumia pesa juzi jioni 1,000 ndio niongezea ninunulie mtoto uniform arudi shule huyu mdogo. Imagine jana akarudi tena akapigia watu wa Safaricom akasema ati hizo pesa alituma kwa wrong number. Na mimi mwenyewe nikamkonfirmia nikamuuliza umesema urudishiwe pesa yako? Akasema eh. Mimi kitu yenye nilimwambia asante na asirudi kupiga simu yangu.
Ah, Paul jamani, mbona ulifanya hivyo jamani? Na pesa ishaingia kwa account ya kushughulikia watoto.
Na akasema ni wrong number, imagine.
Paul.
Ilikuwa hivi Bwana Gidi.
Sitaki story, niambie tu ni kwa nini ulifanya hivyo.
Ni juu wao nilimpigia simu usiku tuongee naye, akaniambia yule mtu mwenye alishika simu mwenye alikuwa naye aliniambia watoto si wangu. Mpaka akaanza kuniambia mimi nakuanga mjinga sana nakaanga na mtu nikidanganywa mtoto ni wangu na si wangu.
Lakini wewe si unajua mtoto ni wako.
Okay, ninajua mtoto ni wangu, lakini sasa unajua mama mtoto ndo anajuanga baba mtoto halisi ni nani.
Ndugu yangu kwani
Ubaya yake ni kusikiza watu wengine kando. Hiyo ndio ilifanya tukosane na yeye.
Ngoja Paul, kwani mtoto afanani na wewe? Ukiangalia angalia ama umeanza kushuku?
Sijai mshuku.
Unabona unasikiza mambo ya watu wengine wakikwambia ati hata mtoto sio wako.
Hiyo ndio ile kitu ilifanya nikasirike sana.
Mpaka una reverse pesa bwana. Hapo nao umenishangaza bwana Paul. Ungeacha tu. Ungeacha tu pesa hii hata kama iende hivyo useme ni sawa umesema hivyo lakini mimi nimetuma pesa. Na mtoto wako huwezi kosa kujua ni mtoto wako jamani. Hata ingawa ndio na mimi najua kuna wale ambao inasemekana wameishi na watoto lakini hawajui ni wao. Ufanyika, lakini mtoto wako unaweza jua ndugu yangu.
Sasa unajua to make the matter worse, nilikuwa naongea na mamake hata kama yeye mwenyewe anasema si mamake. Mimi najua mpaka sauti ya mama yake.
Jamaa amenipeleka Radio Jambo.
Okay. Haya Elizabeth.
Yes?
Sasa wewe msimamo wako ni gani? Kwa sababu Paul anaomba msamaha, ana regret hayo mambo yote alifanya na angependa mwanze upya. Wewe unasemaje?
Mimi sitaki saa hii. Mimi nimeachana na yeye kabisa.
Ah, Elizabeth, kwa nini?
Juu huyu mwanaume ako na madharau sana. Sasa mtu kama huyu anawezaje pigia watu wa Safaricom awaambie alituma pesa kwa namba na arudishiwe pesa yake na anatumia watoto wake?
Na lakini amesema hiyo ilikuwa ni kwa sababu ya hasira. Unajua watu wengine wakishikwa na hasira sana wanaweza fanya mambo kama hayo. Wewe hujashikwa na hasira mpaka ukapasua mayai kwa nyumba?
Akili inanishikanga, mimi sikatai.
Hey, ni hasira.
Lakini pesa yake imekuwa too much. Wacha kwanza akae ajipike asikie kama yeye ni mwanaume anaweza simama na nyumba.
Kwa hivyo unataka akupatie time kidogo.
Anipatie time kwanza.
Okay, time muda kama gani hivi?
Mimi hiyo sitasema ni ndio unatoshana aje, anipe time kabisa.
Akupatie time eh?
Na asimame na watoto kama anataka turudiane. La sio hivyo aachane na mimi kabisa.
Asimame na watoto kama anataka mrudiane eh? Okay, bwana Paul umesikia?
Unasikia hiyo yote?
Liza anasema umpatie time.
Yeah.
Lakini in the meantime
Yeah.
ushughulikie watoto. Hiyo itakuwa sawa.
Na mimi watoto hata nashughulikianga, isipokuwa ni jana tu venye nilikasirika, pesa namtumianga.
Okay, lakini amesema uendelee kufanya hivyo kama unataka mrudiane.
Yeah. Sawa.
Hiyo itakuwa sawa?
Sawa.
Umeridhika na hiyo eh?
Okay.
Okay, kwa hivyo Eliza, usikaze sana.
Yes.
Unajua ni mambo ya uhusiano. Kama huyu Mungu amesema huyu ndio wako, usikaze sana tafadhali eh? Najua mmetoka mbali. Si mmekaa kwa ndoa kwa miaka 8.
Tumekaa na yeye for 8 years.
Kwa hivyo tafadhali, ndoa ina milima na mabonde. Usiache msitu iharibu ndoa yako tafadhali eh?
Sawa.
Okay, kwa hivyo utakuwa mnaendelea kuzungumza,
Lakini akinikasirisha mimi naachana na yeye for good. Juu ni kitu amezoea.
asiukasirishe eh?
Amezoea kila time tunashindia kukosana, tunaachana na mimi narudi, tunaachana mimi narudi. But same yeye ndiye aliniambia nitoke na aliniambia hivyo for 3 days. Akiniambia toka toka toka. Mimi nikaona ako serious.
Bwana Paul, hapo ulifanya makosa ama ulikuwa na joke joke tu?
Yeah. Hapana, ni hiyo kitendo hiyo, unajua obvious sasa mwanaume kuchiti huyo nayo ni kitu mbaya sana hiyo, na hiyo kitu by the way iliniuma sana hata kama ni na regret tu. Yeah.
Okay. Kwa hivyo kwa vile Eliza amesema umpatie time, itabidi uheshimu uamuzi wake na usimkasirishe tena.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe endelea tu kushughulikia mtoto na kumtumia ma lovely messages once in a while.
Yeah.
Na mimi nafikiri kwamba Eliza atarudi eh?
Okay.
Ni sawa hivyo?
Sawa sawa.
Haya, hebu mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza.
Eliza.
Yes.
Hali? Unajua vizuri sana kwamba nakupenda na ninakupenda tu na roho yangu, hata kama nakukoseanga. Unajua tu ile nakupenda tu sana na pamoja nao watoto wetu. Na ndio maana hata ukienda tu bado mimi naendeleanga tu kukufuata hata saa hii, hata kama tulikosana vibaya mimi naendeleanga tu kukufuata. Na ningeomba tu unisamehee tu hata kama nitakupea time tafadhali urudi tu nyumbani tulee watoto. Sasa tunaumiza watoto.
Wewe nakwambia tu venye umetumia hiyo namba yenye hata sikuwa najua ni ya nani. Sikuwa kuongelesha. Nilikwambia kutoka jana sitaki kuongelesha tena.
Eh?
Eh?
Halo. Ati unasema?
Hello.
Yes.
Nilikwambia kutoka jana sitaki kuongelesha tena. Ni venye sikuwa najua hiyo namba ni ya nani.
Eh.
Usijali Elizabeth, usijali. Unajua sisi hapa Patanisho tunajaribu kusaidia kesi kama hii yenyu eh? Kwa hivyo wewe maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Bwana Paul, maneno matamu ya mwisho.
Mimi sina maneno mazuri ya mwisho.
Haya, mwambie maneno makali basi. Eliza, ambia Paul maneno ya mwisho asikie vizuri tafadhali, hata kama si matamu.
Basi namwambia aache tabia mbaya za watu wengine hizo.
Amwambie tu Paul hivi na hivi.
Hello.
Halo.
Ndio nilikuwa nakwambia
Eh.
kama hutaibadilika hiyo tabia yako ya kusikizanga watu wengine kutoka nje, ati imagine huwezi kusikiza, lazima usikize mtu wako nje, inakukasirisha mpaka inabidi ukuje unitoe kwa nyumba.
Ni sawa hapo, hiyo nimeacha sasa kuanzia saa hii.
Sawa basi nitajua kama uliacha basi.
Na tafadhali usinikataze.
Hata wewe mwenyewe unajua nilikuwa nakupenda.
Na tafadhali usikatae usinitoanishe na watoto tafadhali. Hata nikitaka tu kuongea na watoto tafadhali uniruhusu tu niongee na watoto hata kama hutaki kuongea na mimi.
Kama utawashughulikia watoto utaongeanga na wao kama unawashughulikia. Lakini tabia kama ndio ulifanya jana, siwezi hata kubali uongee na watoto.
Watoto unajua na watoto. Hiyo mambo ya jana sasa tumemaliza. Kama ni pesa nitakutumia.
Haiwezi isha, hiyo haiwezi isha.
Kama ni pesa nitakutumia.
Haina shida.
Haya.
Sawa.
Okay, Eliza.
Yes.
Tunashukuru sana wewe kuongea na Radio Jambo, tunawatakia kila laheri. Asante sana. Na kama vile nani Bwana Paul amesema hapo mwisho mwisho, usimtoanishe sana na mambo ya watoto, sawa?
Sawa.
Ashughulikie tu watoto lakini isikue sana pia ati hata kama unataka kuongea unamlipisha na mambo kama isikue hivyo tafadhali eh.
Pia hata mimi mwenyewe nakuanga nikihaso. Labda yeye anajuanga simuliangi sana mambo na watoto.
Haya, nimeelewa. Nimeshukuru sana eh. Haya.
Hata kwenye nafanya job saa hii niko na stress mingi sana ndio mtoto aingie shule Monday.
Okay, itabidi Bwana Paul pia jikaze ili muweze kuwashughulikia watoto, sawa?
Sawa.
Aya, asanteni sana. Paul, umeridhika?
Na nimeridhika na nimeshukuru sana.
Asante sana na muwe na siku njema.